Ni sehemu ya pili. Jina langu ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Meresha Witi. Je, hatma ya kinara wa ODM Raila Odinga ni ipi kwenye azma ya urais kufuatia msukosuko ambao unaendelea katika mrengo wa BBI? Mrimi Mwangi anaripoti kuhusu siasa ambazo zinaendelea nyuma ya hema ya kundi la BBI, kikiwemo kinachokisiwa kuwa mpango wa kuundwa kwa mrengo mpya na Odinga kama mwaniaji mkuu wa urais kwa mhula mmoja tu.
Mnamo tarehe 8 Agosti mwaka uliopita, miaka mitatu tangu uchaguzi tata wa mwaka 2017, naibu mwenyekiti chamani Jubilee David Murathe alitoa usemi mzito.
We think it is time Kenyans rewarded the long years of the struggle of Raila Amolo Odinga. They owe it to him. It's like Mandela. It's a Mandela moment.
Lakini hili litafanyika kweli? Odinga kwa sasa yuko katika njia panda. Kwa upande mmoja, wandani wake wanadai kuwa kuna njama ya maafisa wakuu serikalini kusambaratisha azma yake ya urais, na kwa upande mwingine sasa inaibuka kuwa huenda maafisa wao hawa serikalini sasa wanaongoza juhudi za maridhiano kati ya Odinga na mahasidi wake wapya siasani kutoka mrengo wake wa 2017 wa NASA. Juhudi za maridhiano ambazo sasa inakisiwa zinalenga kuundwa kwa mrengo mpya wa kisiasa kutoka miongoni mwa wote wanaounga mkono ripoti ya BBI na baadaye kumtawaza mmoja wao kuwa mrithi wa Rais Uhuru Kenyatta kwa muhula mmoja.
The Constitution says you serve two terms and you get out. If you serve one term, it's because people have rejected you, not because there are some understandings from behind the scenes. Behind the scenes understandings are not constitutional.
Kenyatta aliwahi kufanya mkutano na viongozi wa chama wanaounga mkono BBI katika Ikulu, akiwemo Odinga, kinara wa ANC Musalia Mudavadi, mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka, wa Ford Kenya Moses Wetangula, wa KANU Gideon Moi na wa NARC Charity Ngilu. Mkutano wa pili pia ulimhusisha kinara wa Chapchap Alfred Mutua na kupelekea chama cha Mutua kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha Machakos. Ila wandani wa Odinga sasa wanatoa onyo siasa za urithi wa mwaka 2022 zisishikanishwe na za BBI.
The president and our party leader themselves have been very clear on record that in fact there is no discussion going on about 2022 as we currently speak. Those people who are probably using the current formations as a measure or a precursor to the 2022 elections are doing so without the input of these two partners.
So I think what is going to happen is just a reorganization of the roles. And perhaps now what is going to happen is that maybe Kalonzo will be the presidential candidate, Musalia could be the running mate, Raila could manage the campaigns for them.
That distinction has to be drawn between the BBI, the referendum and the reform process and the 2022 election. Because as you know, as a party, we have made it clear that ODM will present a candidate for the presidential election in 2022. We, in fact, have already commenced a process of identifying our flag bearer for purposes of that election.
Mudavadi tayari ametaja juhudi za kufanya kampeni za BBI kivyake, labda akihofia kujipata kwenye zizi lenye fahali wengi wanaong'ang'ania uwanja mmoja wa malisho na maji, yani urais wa mwaka 2022, sawia na Kalonzo na Moi ambao pia wamekuwa wakifanya kampeni kivyao. Chama cha Jubilee kingali kinashuhudia mizozo kati ya wandani wa rais na wale wa naibu wake William Ruto, bila ishara yoyote ya iwapo kitatoa mgombezi wa urais mwaka ujao. Murimi Mwangi, KTN News.
Na kizazi baada ya kizazi, utamaduni wa kuwapiganisha fahali katika eneo la magharibi mwa Kenya, hususan katika kaunti ya Kakamega, ni kitu cha jadi ambacho